Haujambo ndugu yangu. Niko mbele yako hasa kwa lengo la kukumbushana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yagusa maisha yetu ya kila siku. Nafahamu kwamba kwa sasa kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na swala zima la uchumi. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba tatizo hili la uchumi namna ya kulimaliza pengine ni kutegemea mtu wa aina fulani. Kuna watu ambao wamekuwa wakilalamikia ndugu zao kwamba mimi sisaidiwi na fulani, mimi sisaidiwi na fulani, mwanangu, ndugu yangu. Lakini kitu ambacho nataka kusema ni kwamba maisha ni wewe. Maisha ni wewe, na kikubwa ambacho natakiwa kufanya ni kuona tu kwamba sasa nifanye nini ili kuwa na maisha bora. Katika kuishi kwako usipende sana kumtegemea mtu. Ni kweli inawezekana ndugu yako ana utajiri wa aina fulani. Ni kweli inawezekana kuna rafiki yako ambaye ana hali nzuri, na inawezekana kabisa kwamba kati ya wale ambao wana hali nzuri wapo ambao wao umewabeba. Wakati fulani katika maisha yao uliwasaidia. Lakini kitu ambacho nataka kusisitiza ni kwamba hata kama pengine kuna watu ambao uliwasaidia kwa namna moja ama nyingine na leo wako kwenye hali nzuri, usifikirie sana juu yao. Badala yake ona kama vile hakuna mtu yeyote ambaye atakusaidia, na ujione kama vile uko jangwani na sasa unatakiwa uyatengeneze maisha ili uweze kwenda mbele zaidi. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kinachohitajika katika maisha ni kuwa na malengo. Kwa mfano, kama lengo lako ni kufungua biashara za aina fulani, kama lengo lako ni kujihusisha na vitu vya aina fulani, kikubwa ni kuwa na mkakati tu kwamba malengo kwa mfano ni kufungua biashara ya aina fulani. Sasa ukishaweka yale malengo, kitu cha pili huwa ni kuona sasa kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kufikia yale malengo. Ninapozungumzia hivi ni kama vile mtu ambaye anataka kutembea kwa miguu kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Katika hali ya kawaida watu walio wengi watakwambia ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Ni kitu ambacho kinawezekana. Ni sawa tu kusema kwamba kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo zitakuweko barabarani kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, kwa hiyo ni lazima kuwa na mkakati wa kuhakikisha kwamba unafika Mbeya ukiwa salama. Kwa hiyo utaona kwamba inabidi uwe na ratiba ya kutembea, kwamba kwa mfano kutoka Dar es Salaam ukatembea mpaka Chalinze ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ukisha kuwa na ratiba ya namna hii kwamba siku ya kwanza nitatembea kutoka hapa mpaka Chalinze, na ili niweze kufika Chalinze vizuri, ninahitaji kuwa na chakula, nahitaji kuwa na maji, nahitaji kuwa na dawa kwa mfano. Kwa hiyo ni kuwa na mikakati ambayo ni ya namna hii. Sasa kwa mfano, kwa mtu ambaye anataka kuingia katika mambo ya ujasiriamali, anataka kufungua biashara.